Nataka kuwapa faida mabinti wa namna hiyo, wazidishe sana kusoma kul huwallahu ahad kila siku mara 11 asubuhi, mara 11 jioni. Wazidishe sana kusoma kul a'udhu birabbil falaq mara 11 mchana asubuhi, mara 11 usiku, yani kabla ya jua wakati linachomoza na jua wakati linazama. Na vile vile wakithirishe kusoma kul a'udhu birabbin nasi mara 11 asubuhi na jioni. Kwa hiyo ina maana baada ya sala ya alfajiri na baada ya sala ya magharibi. Kisha wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anayeweza mara 1000 asome mara 1000, anayeweza mara 500 asome mara 500, atakayeweza mara 100 asome mara 100. Lakini ni vizuri kufanya witri 1, 3, 5, 7. Kisha baada ya hiyo swala ya magharibi aswali rakaataini, rakaa mbili za kumuomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwanaume anataka kuoa, baada ya kuyatekeleza hayo basi afanye hivyo, na akiwa ni mwanamke anataka kuolewa afanye hivyo. Lakini ziada ni lazima utuone mashehe, utuone walimu, kwa sababu haya mambo ni ya kiilmu, na ilmu huwa haipatikani hivi kwa ujanja ujanja tu. Umeangalia mara moja basi we umekuwa na nini. Na mtu yoyote asiyekuwa na shekhe, basi shekhe wake ni shaitani. Tutakupa dawa, utakoga, alafu utaona. Njoo wewe mwenye watoto watano, watoto wanne, watatu hawaolewi, biidhnillah, bihaki la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wataolewa hao watoto na watakwenda kwenye majumba yao, watakaa. Lakini baada ya kuolewa pia imeonekana watoto hawakai kwenye majumba. Pia hilo tutalifahamisha, na ziko dua zake, hatuwezi kuwapeni zote. Ziko dua maalum mwanamke akiingia katika nyumba aliyoolewa siku ya kwanza asome nini, afanye nini, basi atakuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kudhuriwa na chochote. Na katika hayo ni hizo sura ambazo nimezieleza hapo. Tunagawa hizi ilmu kwa sababu tutakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nilikupeni kwa nini hamkutoa? Tusije tukaangamia kama wale matajiri walioangamia wakati wa nyuma kabisa. Mwenyezi Mungu alitoa amri matajiri wawasaidie masikini kwa kuwapa sadaka na zaka. Matajiri wakafanya mgomo kama matajiri wa sasa, wakiwaona masikini wanakimbia. Basi siku hiyo wale matajiri wakakubaliana usiku kwamba leo tusikubali hawa masikini asipate hata mmoja, tuondoke twende kwenye shamba usiku. Mwenyezi Mungu akalichoma lile shamba usiku, likateketea kwa moto, na mlikuwa mna ndizi, mna zabibu, mna nini, mpaka wakalipotea shamba lao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha kutoa sadaka. Na leo matajiri wengi tulionao hawataki kutoa zaka, hawataki kutoa sadaka. Na moja kati ya kafara za dua, ndio maana unaambiwa unaweza ukapewa hizo kul huwallahu, ukapewa kul a'udhu birabbil falaq, lakini kafara yake huijui, ndio inabidi urudi kwa shekhe. Shekhe, kafara yake nini? Iko kafara ya saum, unatakiwa ufunge. Iko kafara ya mnyama au ndege, kuku ama mbuzi. Wale wengine wakiambiwa kuku ama mbuzi wanadhani kuwa ni ushirikina. Hapana, kafara inatolewa, na tutakuja kuwafahamisha watu somo la kafara. Na kafara ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Anaweza kuchinjwa jogoo, anaweza kuchinjwa mbuzi, isipokuwa asichinjwe kwa kafara ya mizimu au ushirikina.